Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Leo kombe la shirikisho kwa michezo kadhaa imechezwa, lakini pia mchezo mkubwa ambao tulikuwa tunautazama ndani ya Tanzania ni Namungo dhidi ya Pyramids ya huko nchini Misri. Lakini pia mchezo umemalizika Namungo wakiwa nyumbani kwenye dimba la Mkapa. Wamepoteza mchezo huo kwa kufungwa magoli 2-0 dhidi ya Pyramids ya huko Misri. Lakini pia ukitazama kundi la Namungo jinsi ambavyo lilivyo kwa upande wao, mambo huenda yakawa magumu na safari inaweza ikawa mwisho kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri zaidi, ambapo pia tulishuhudia Pyramids wakipata penalty dakika ya 70 baada ya Carlos Protas Kirenge, lakini pia Ramadan Sobhi akaweza kupachika goli dakika ya 71 kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia dakika ya 84 Omar Gaber aliweza kupachika goli lingine baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Mohamed Farouk. Hivyo mwisho wa mchezo kumalizika kwa magoli 2-0. Lakini pia mchezo huu unakuwa ni wa pili kwa upande wa Namungo kupoteza. Hivyo tunakumbuka mchezo uliopita walipoteza dhidi ya Raja Casablanca wakiwa kule ugenini nchini Morocco, walipoteza goli 1-0, lakini pia goli lilifungwa kwa mkwaju wa penalty. Ukitazama muundo ambao wameutumia Namungo, wamepiga mashuti 9, lakini mashuti 8 yakiwa mashuti 6 yakiwa hajarenga lango, lakini pia moja likiwa on target kwa upande wa Namungo, lakini pia block shoot likiwa liko moja pekee. Lakini pia kwa upande wa Pyramids, kwa upande wao Pyramids mashuti 12, manne yakiwa ni on target, off target 4, lakini block shoots yakiwa ni 4. Lakini pia kona kwa upande wa Namungo walifanikiwa kupata 9, lakini hazikuzaa matunda, lakini 5 kwa upande wa Pyramids. Upande wa Namungo walipanga kikosi ambacho kilikuwa na golikipa Nahimana, lakini pia nambari 2 alicheza Mirza Christom, nambari 3 alicheza Jafari Mohamedi, nambari 4 alicheza Stefan Dua, 5 alicheza Carlos Protas, viungo katikati alicheza Humudi pamoja na Nziga Masabo, lakini Lucas Kikote akicheza kama nambari 10, lakini pia winga wa kulia akicheza Sabilo, lakini pia winga kushoto akicheza Shiza Ramazani Kichuya, lakini nafasi ya ushambuliaji Stefan Sey. Lakini baadaye tukaona Adam Salamba anaingia, Hameo Sarifa akaingia pamoja na Eric Kuzera, lakini pia mabadiliko hayo hayakuweza kuifanya Namungo kuweza kuibuka na ushindi. Lakini pia tukienda kuangazia kundi mpaka sasa hivi jinsi lilivyo, Raja Casablanca hapo baadaye anacheza na Nkana majira ya saa 1, lakini pia kundi tayari Pyramids inaongoza ikiwa na pointi 6 ikiwa na faida ya magoli 5. Hivyo kwa upande wao wanajitengenezea mazingira mazuri. Mchezo ujao Namungo atakuwa yupo uwanjani kucheza na Nkana. Hivyo mchezo ujao unaweza wao kwa upande wao wakajenga taswira ipi kama je kuna uwezekano wa kuweza kufuzu kwa hatua inayofuata. Lakini pia kama watapoteza na mchezo ujao dhidi ya Nkana, hivyo mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wa Namungo. Hivyo kama unavyoona Pyramids tayari wamejiweka kwenye mazingira mazuri. Lakini pia kwa upande wako mwendo wa Namungo unadhani wanaweza kufanya vizuri kwenye kundi hili? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chiritu Jiyara, hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.